Ni sahihi kabisa, ni mwaka huu nimetia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Mtwara mjini, na kama ulivyoona mchakato wa kuchukua fomu na urudishaji fomu tayari umeshapita, lakini mimi nia ya uongozi ninayo, dhamira ninayo, lakini pia uwezo ninao. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wetu wa Mtwara kwa mwaka wa 9 sasa, na kama tunavyojua mkoa unakata karibia 191, na hili jimbo ambalo unalizungumzia lina kata 18 tu. Kwa hiyo ukiangalia hapa uwezo huo ninao, lakini si kuwa tu mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa, mimi sasa hivi ndiye makamu mwenyekiti wa wenyeviti wote wa usalama barabarani nchini. Kwa hiyo utaona namna gani kwamba uwezo wa kuongoza ninao. Vipo vitu vingi nimefanya, japo mi sio mzungumzaji sana, lakini nimeshauri kwanza kabisa mabadiliko ya faini kwa pikipiki za magurudumu mawili pamoja na zile za magurudumu matatu kutoka ile ya shilingi 30,000 mpaka shilingi 10,000. Ile ni zao la ushauri wangu. Lakini pia tumeona katika bajeti mpya hii ya mwaka huu pia leseni ya ndugu zetu wa bodaboda pamoja na bajaji imeshuka kutoka shilingi 70,000 ya awali mpaka kuwa shilingi 30,000 ya sasa. Lakini pia tumeona bodaboda na bajaji wamefutiwa ile kodi ya mapato ambayo walipaswa kuwa wanalipa kila mwaka. Hayo najivunia, mimi ni mmojawapo katika kushauri namna ya kubadilisha hivi viwango vya tozo ama hizi fedha kwa hawa ndugu zetu ambao wamekuwa wakijitafuta. Lakini tukija kwenye kamati ya usalama barabarani yetu hii ya mkoa, nimejenga kituo kile kikubwa cha polisi pale cha trafiki ambacho tunakiona. Nimenunua gari lile la trafiki la mkoa wetu huu wa Mtwara, lakini nimenunua la kule wilaya Masasi kupitia kamati yangu ya usalama barabarani ya mkoa. Lakini pia tumeondoa zile kero, tulikuwa tuna changamoto hapa, bodaboda walikuwa wakifukuzwa, kitaka kwa kuna magomvi kati ya askari na ndugu zetu wa bodaboda, lakini yale yote sasa hivi yamekwisha, na hii ni kwa sababu ya uongozi wangu ambao upo katika mkoa wetu wa Mtwara. Lakini la mwisho, hakuna asiyejua kwamba wakati fulani stendi iliyokuwa inatumika ilikuwa ni ile ya Mkanaredi tu, hii ilikufa kabisa hii stendi ya zamani. Lakini mimi nilikaa na wadau wa usafirishaji, na mwisho wa siku tumefanikisha kuirudisha stendi hii ya zamani ambayo sasa nayo imekuwa iko busy kabisa na watu wamekuwa wakifanya biashara zao. Kwa hiyo nadhani hayo machache nimeyafanya kwa nafasi yangu, na nimeona sasa nayo sababu ya kwenda mbali zaidi, kwa sababu serikali yetu ni sikivu. Nimeona basi na mimi niingie huko ili niweze kuishauri vizuri serikali, lakini pia nichukue yale ya wananchi niende kuyawakilisha kule ambapo yanahitajika. Asante sana.